Eske mololo eza wa mololo mololo. Ay, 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 ay. Hallelujah. Hallelujah, yes. Hallelujah. Amen.
Imetuweka pamoja. Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The joy of the Lord is our strength. Bwana Yesu atukuzwe. Karibisha mwenzako kwa kiti na heshima nyingi sana. Mwambie karibu sana, wewe ni mtu wa maana, na nikakukaribisha kwa heshima nyingi sana katika kikao, katika nyumba la Bwana. Amen. Amen. I bless the name of the Lord for today. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amepanga na Roho wa Bwana alikuwa amepanga. Amen. So all the glory and honor belongs to God. Amjanipokea simu kwa moyo na ndiye nilikuwa nataka kutumia. Ndio iko na Kiswahili. To celebrate the birth of Jesus Christ. How are we supposed? Ama tunafaa kusherekea sikukuu ama kuzaliwa kwa Yesu namna gani? Tunafaa kama Wakristo, tunafaa kusherekea namna gani? Haleluya. Baba mwema, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi tunapoenda kusemezana neno lako. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu, akatufunulie zaidi, na hii neno Bwana wacha ikawe ya msaada katika maisha yetu, na kwa wote ambao wataisikia na kuitazama, Jehova watembelewe na nguvu zako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ambia mwenzako hakuna kulala. Ukiona mmoja akilala, unajua nikiwa hapa na waonanga. Nitakaa chini akuja amalizie na utukufu umrudie Bwana. So tusomewe Luke chapter 2 verse 15. Luke chapter 2 verse 15. Luke chapter 2 verse 15. Luke chapter 2 verse 15 kwa haraka haraka.
Luke 2 verse 15,
Chapter 2 verse 15 to 20. Uko na Kiswahili? Soma Kiswahili.
15. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika, alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mdogo mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. 20. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa.
Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo topic ikiwa how are we supposed to celebrate the birth of Jesus Christ? Point one, kama unaandika, andika worship and gratitude. Kuwa na hati ya worship and gratitude. Maandiko hapo imetuambia kana kwamba wale wachungaji wakati walienda kuona Yesu mahali alikuwa amefanya nini? Amezaliwa katika hori la ng'ombe. Waliona maajabu ya Mungu, waliona Mungu akitimiza vile walikuwa wameambiwa. Na hapo mstari wa 20 ikasema, na walirudi na wakarudi kufanya nini? Kumshukuru Mungu wakimuimbia sifa na maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So point namba 1, wakati Yesu amezaliwa, alizaliwa kitambo, hajazaliwa saa hii. Amen. Si hata sisi huwa tunafurahia birthdays. Wengine tunaweka hii happy birthday to you. Happy birthday. Wengine wanasherehekea kwa vinywaji, kwa nini, kwa nini?
Shukuru. Walirudi na nyimbo za kumheshimu Bwana. Walirudi na kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wachungaji wanatufunza nini? Huu wakati wa Christmas ni nini ambacho tunahitajika? Si kukula na kukunywa peke yake. Haleluya. Si kugonganisha glass tukisema cheers. Hizo ziko. Haleluya. Lakini kuna jambo la maana sana ya kuabudu Mungu. Hata wale wise men walienda kufanya nini? Kumwabudu huyu Yesu ambaye alizaliwa. Wakapeleka nini? Wakapeleka zawadi, uvumba, manemane. Haleluya. Yes, wakapeleka, wakaenda kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. So nasi kama watoto wa Mungu, hii ni siku kubwa kwetu sana. Sasa yeye alizaliwa kwetu kwanza, akatupa wokovu. Haleluya. Akatupa wokovu. Haijalishi ni date, hiyo ni date ya kalenda ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunakumbushwa, ni kama vile unakumbushanga watu kuzaliwa kwa mtoto wako, mnasherehekea. But hii ya Yesu haifai kutuacha tukiwa vile tena, sababu yeye kwanza ako ndani yetu, tuko na yeye, ndiye ametuwezesha kufika hapo, ndiye amekuwa mwaminifu. So wakati tunaisherehekea na kuifurahia, kwetu tunafaa kuwa watu wa kuabudu, kwetu tunafaa kuwa watu wa kuinua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu tunafaa kuwa tunaenda mbele za Bwana na mioyo ya kushukuru, gratitude, kupea Mungu gratitude. Kwanza alizaliwa kwa ajili yetu. Amen. Alizaliwa juu kama si yeye hatungepata wokovu. Haleluya. Kama si yeye hatungefurahia haya maisha tunaishi. Amen. So kando ya kualikwa na rafiki yako kule chapo, wewe unakulanga ngapi? Eh? Vile anapitishanga saba mkono juu. Amen. Na nyama choma, kuna wale hawakosi kukosa kukula nyama choma. Lakini jambo ya maana sana ni tuende mbele za Bwana tumwabudu. Haleluya. Na yule mzazi mzuri ama mwana wa Mungu anawakilishanga Mungu kwanza kuliko hizi zingine. Amen. Unasema hapo na watoto wangu, hata kabla tusherekee hizi, tushikane mikono. This far has been God. This far has been God. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii chapati tunaenda kukula imegharimu huyu Yesu. Amen. Ametunza hizo pesa zikapatikana, zikupelekwa mahali pabaya. Mkabaiwa kamchele, mkabaiwa ka dress. Haleluya. So mnashikana kwanza, mnaanza kumwabudu kama hao wise men. Walimwabudu, walimsujudu. Amen. Haleluya. So jambo la kwanza ni kufanya nini? Kwenda mbele zake na thankful hearts, kufanya hata prayer, kumuinua, kumshukuru, kumpa utukufu. Jambo ya pili, repentance and humility. Amen. Repentance and humility. Humility ni unyenyekevu, si ni kweli? Yes, repentance. Wakati kama huu ni wakati wa kurepent na kunyenyekea. Si uwe na moyo wa kiburi. Saini moja ya Yesu, yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Sababu jambo ya kwanza, hata wazazi wake walimzalia wapi? Orini ya ng'ombe. Hiyo ni saini moja kana kwamba Yesu alianza kuwa mhumble. Bwana Yesu asifiwe. Juu alitoka katika humble. Humble alitoka hapo. Hakutoka kwa nyumba ange nini, kwa nyumba kubwa, kwa nyumba nini, si ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu alikuwa anajua vizuri atazaliwa mahali pako chini. That shows Mungu wetu ambao tunamwabudu anapenda mtu ambao ni nini? Ni mnyenyekevu. So huu wakati unafaa kujichunguza, mimi kama Lucia, ni wapi nimekuwa na kakiburi? Ni wapi nimejaribu kujiinua kwa vyovyote vile? Because we have to resemble our Savior. We have to resemble, tunafaa kuiga mfano wa nani? Wa Yesu. Yesu hakuwa na kiburi. Yesu hakuwa wa kujionyesha.
Humility kwetu. Anahitaji unyenyekevu kwetu. Na unyenyekevu ni nini? Ni kujishika hivi? Ni kujishika hivi? Ni kupiga magoti na kuinua mikono? Haleluya. Si unajua unaweza fanya hizi zote lakini ukuwe wewe si nini? Si mnyenyekevu. Unyenyekevu uko na nini kubwa sana tukianza kutaka hiyo issue. But unyenyekevu, sign moja ya kuonyeshana unyenyekevu ni kama example sahi, sana sana mbele ya Mungu, sana sana kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If you are a leader, let me use hapa kama matron ndio mtoto wangu na anajua mimi kama matron 6 nafaa kuwa kanisani kufanya ile kazi Mungu alinipa. Matron hata ngojea nimtafute kwa simu. Haleluya. Hata ngojea nimtafute, wapi matron, uko wapi? Kazi hujafanya. Haleluya. Jacinda, watoto mbona hawana mwalimu, uko wapi? No. Hii ni show ya wanapatikana sababu they are wamenyenyekea watumikie Mungu vile aliwaita. Bwana Yesu asifiwe. With a willing heart. Si kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo iko na mambo mingi sana. Lakini wakati kama huu Mungu ile Yesu anaweza penda ni tunyenyekee kwa kila jambo. Maandiko inasema Mungu anainua nini? Wanyenyekevu. Lakini anashusha nini? Wenye kiburi. Na ndio sisi huyu Yesu wetu ambao tunakumbushwa alizaliwa mapema sana katika maisha yetu, kitambo sana. Hii ni kumbukumbu. Hatuwezi kukaa the same. Amen. Unajichunguza kwanza, unaona ni wapi nimekuwa, unajiita kama mkutano. Haleluya. Na ukijielewa unarudi haraka kwa njia za Mungu. Amen. Ya pili tulikuwa tumesema ni repentance. Repentance. Yesu alipeanwa kwa ajili yetu. What? Amen. Kama Yesu angepeana kwa ajili yetu tungekuwa wapi shwari? Eh? Just imagine makosa yetu yalisafishwa kupitia damu ya Kalvari ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kinaweza furahisha Yesu sana ni ukiwa una repent. Ukiwa unasema huu wakati ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kama kuna jambo lolote niko nayo moyoni, Mungu wangu, I repent. Yesu wangu, sababu ulijitoa kama dhabihu kwa ajili yangu. Akiwa hana makosa, akabeba makosa yangu, akabeba makosa yako. Haleluya. So, si ati urepent hiyo siku. Disemba yote ni month of kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Kwa hivyo unajichunguza, unaangalia ni njia gani ambayo sijampendeza Mungu. Ni kwa kumtumikia, ni kwa kubehave vibaya na wenzangu, ni kwa kubehave vibaya na wazazi wangu, ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukirepent utakuwa umefurahisha Mungu. Because we are doing these things for Christ, not for people. Hallelujah. For Christ, not for people. So ni wapi unarepent? Hallelujah. So naenda haraka haraka. So this is the time to examine our hearts. Vile nimesema. To turn away from sin and seek a renewed relationship with God. Unaangalia pia kama uhusiano wako haukuwa mzuri na Mungu. Unajua unaweza kuwa uko na Mungu Yesu, uko na Yesu umeokoka, lakini uhusiano wako kuna wakati, kuna mahali umekaa mbali kiasi na yeye. Haleluya. Hata ukiomba, hata kukiomba saa hii unajuanga kama uko karibu na Mungu ama uko. Haleluya. Na kama unakuwa karibu na Mungu, hakuna dakika uombangi. Hata ukiwa hapo unaanza kuomba. Hata ukisalimiana na mtu unaanza kumsalimiana, haleluya, rabashaka tarabayanda. Haleluya. Hata ukiingia kwa nyumba, yani hata ukiwa kazini, because relationship yako na Mungu iko vizuri. Amen. So tuna repent kama relationship yetu na Mungu kuna mahali imeweka nafasi, tuna reconcile this time. Kama kuna mahali huko unaona hapa nafaa kufanya Hivi na sijafanya. This is the time. Rudia uhusiano wako na Mungu. Chunguza, renew. Renew your spirit. Hakikisha wewe na Mungu. Ana huu wakati wale wanaelewa Mungu sana, wale wanajua siri, hata wa fasting hawakulangi sana, unakuanga wakati wao na Mungu. Haleluya! Wakati wao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aenda haraka haraka sababu ya hiyo nini ya jioni, tusichelewe pia. So repent na ujiangalie, ukiexamine yourself. Na kama kuna mahali kuliingia kiburi, kuna wengine wakiambiwa ni hivyo, ulimwambia wewe wacha kufanya hivi, anaona unamdharau sana. Si uache nini? Kuimba ukiwa umefunga mdomo. Haleluya. Fungua mdomo ukiimba, lakini anaona kiburi kimemuingia. Hallelujah. So this is the time. Ya tatu, love and kindness. Love and kindness. Tusomee John 13 verse 34. John chapter 13 verse 34. Love and kindness. Haraka haraka. John chapter 13 verse 34. Hamjafika?
John
34.
13:34 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amen. Hallelujah. Amri nawapa nyinyi kama vile nilifanya nini? Niliwapenda, mpendane vivyo hivyo. Ndio sababu nimesema hiyo ya tatu ni love and kindness. Hallelujah. So Jesus alikuja akiexpress love as a show of love, kuonyesha upendo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko inasema kama vile Mungu alipenda akapeana mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu. Amen. Tukiwa hatufai. Jambo moja kile Mungu anataka, Yesu anataka kwetu ni tupendane. Ambia mwenzako tupendane. Haleluya. Guza mwenzako, mwambie tupendane. Na si upendo wa Judas. Ule upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua upendo wa Judas ni mgani? Na kuchekesha hapa, lakini nakusaliti. Hiyo ndio upendo ambao Judas alikuwa nao na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuja kuonyeshana upendo hapa chini ya jua kwa ajili yetu. So kile nasi tunaweza furahisha na kufanya hii Christmas iwe nzuri na Mungu apendezwe na sisi ni kuonyesha upendo. Haleluya. Kuonyesha upendo. Utaonyesha upendo wapi? Kwa huyo uko na yeye, kwa jirani yako, kwa wazazi wako. Amen. Try to show love. Amen. Hata kama ni nini, kwa ajili ya Mungu. Jaribu kuonyeshana nini? Upendo. Hata kuna watu wengine sasa hii hawataki kwenda nyumbani, sababu hapo nyumbani hakuna nini? Hakuna upendo. Haleluya. Kuna mambo yaliendelea huko, lakini kwa ajili ya Kristo waonyeshe upendo. Lazima tuwe tofauti na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni kindness. What is kindness? Be kind to one another. It is like sharing. Si ni kweli? Ama ni generosity. Generosity is ndio kushare. Bwana Yesu asifiwe. Kindness, be kind. Nani anaweza Kiswahili? Kindness. Kuwa na kind heart. Eh? Kujali. Bwana Yesu asifiwe. For example, saa hii kuna watu hawapigiangi watu wao simu, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Mother in law, ulimpigia simu lini? Father in law, cousin, watu wa kwenu. Let me tell you, unaona huu msimu ndio nguze moyo wa Mungu. Just fanya kitu ambao hata kama hakikufurahishi, mimi na wewe Jacinta, haleluya, kinafurahisha Mungu. Just call somebody. Amen. How are you doing? Mko aje? Be kind to people. Amen. Na usiwaongeleshe rudely hata kama walikufanyia nini. Mimi nilikuwa nataka kuwajulia nini? Hali. Amen. Wacha hii Disemba ilete utofauti kwako. Wacha ufanye kitu ambao Mungu yeye mwenyewe atafurahia, sio wanadamu. Juu mwanadamu ni yule yule. Hallelujah. But God atapendezwa, atasema na kweli huyu mtoto wangu anaheshimu, hata akicelebrate, she knows what she is celebrating. They know what they are celebrating. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Na hata kwa kusameana. Kindness hata kwa kusameana. Hallelujah. Tumemaliza 2025. Umebeba wangapi? Lakini si hapa, hapa najua mmebanangi ama wako. Hallelujah. Kama kuna kitu mtu Mungu anapenda ni msamaha. Yesu alionyesha example ya msamaha kwetu. Amen. Kuna wimbo unasema, ungelikuwa binadamu, ungelisema niuawe mimi kwa zile dhambi zote nimetenda mbele zako, lakini Baba ukanisubiri, nikatambua dhambi zangu zote, nikatubu mbele zako, nitakuishia. Haleluya. So Yesu alituonyesha ishara moja ya msamaha, na ndio tumpendeze zaidi na tuwe watoto wake kamilifu, nasi tusamehe. Na wacha nikuambie, kama kuna kitu kimefunga baraka za watu wengi ni hapo, kutosamea. Hata kama hutaki kuinteract na mtu, msamehe na wewe kuwe na shughuli zako. How are you? I wish you a Merry Christmas. Hallelujah. Na full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo wa kizungu inasemanga once bite, eh? Once bite twice. Hallelujah. So unasalimia mtu, unamtakia mazuri, lakini unaweka nini? Gap. Hallelujah. Na kila jambo inafanyikanga inakuanga na sababu. Amen. Bora usijaribu kubeba mtu. Samea ukisamea. Hallelujah. Na katika maombi yako ombea hao watu na usiombe ukiwalaani. Amen. Niliwaambia kama unataka, oh, kuna niliwaambia vile watu wanapigananga vita za rohoni. Amen. Vita za rohoni si kuna kemea pepo na nini. Vita za rohoni naweza kuwa nimekosana na Pastor Gideon. Amen. Pastor Gideon aniombee vizuri. Eh? Anasema bariki mama, muinue, mtendee mema. Na mimi wakati naomba nasema we Gideon mahali huko, eh? Usifanikiwe, usione bibi, eh? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe, usipate kibali. Bila Mungu anafanyanga, God is the real judge. Amen. Anajua kujaji vizuri. Ataangalia moyo wa Gideon. Aone moyo wa Gideon uko msafi, aniombei mabaya. So hizo prayer za Gideon badala zikuje hapa kwangu zinapata moyo mchafu. Naombea Gideon vibaya. So maombi ya Gideon inarudi kwa Gideon, ile Let us share this Christmas. Amen. Vile tulishare kwa ajili ya prayers. Kuna mtu hakupeana zawadi yake, prayer partner? Kuna mtu ako na zawadi ya mtu? Amen. Hey, pigeni Yesu makofi. Kuna mwingine? Ah, Brighton. Aya. Kumbe Mungu awabariki sana. Hallelujah. So, mnikumbushe tukimaliza ibada. Show love. Usipende kuwa na unga tano na unajua kuna mtu ana. Amen. Mpatie tu. Usipende kwako watu wasikie kukinuka chipo na tomato sauce na kachumbari. Unajua kachumbari kananukanga sana. Eh? Lakini kwa mwenzako, na unajua si lazima awe huyu wa karibu, kuna wengine wako chini. Kama mimi nakumbuka kuna Christmas sikukula na watoto wangu. We, haleluya. Hii safari haikuangi mchezo. Na nilikuwa nasema, ningepata mtu. Sasa ni kitambo. Haleluya. Anipee unga moja tu. So kuna watu wako kwa hiyo hali hata wa leo. Na mimi na wewe ambao Mungu ametuinua kiwango kana kwamba we can afford three. Si tuwapee moja. Bwana Yesu asifiwe. Si tushare na wao moja. Haleluya. Ukipika pilau mingi, ita watoto wa jirani. Amen. Mshare na wao. Usiseme hii soda ya lita 2 itatutosha na familia yangu. Show kindness. Haleluya. Wacha isiwe ya huyo watoto wako peke yako wao. Na tutabarikiwa na Bwana. Na Mungu atapendezwa. Are we together? Isiwe ni story napiga. Ni story. Na yule ana unga nione. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope kuniambia hauna. Haleluya. Ya mwisho ni peace and reconciliation. Peace and reconciliation. Hiyo ni baraka za Bwana. You make peace and you reconcile. You make peace and you reconcile. Romans chapter 12 verse 18. Romans chapter 12 verse 18. What does it say? Romans chapter 12 verse 18.
Romans 12:18.
18.
Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Rudia tena.
Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Mkae na amani na watu wote. Haya ni mafunzo ya mtumishi wa Mungu Paulo ambao alikuwa anafunza Warumi. Amen. Na amani, wakati Yesu alikuwa anazaliwa, Mungu alituma malaika. Haleluya. Hiyo story inajulikana sana na watoto wa Sunday school. Alituma malaika. Na wakati Mary alitokewa na malaika, jambo ya kwanza malaika kusema, alisema nini? Alisema nini? Wakati malaika alitokea Mary, alisema nini? Alisema? Semeni na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia nini? Na amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So huu wakati Mungu angependa tusherekee tukikumbuka kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi ni nini, haijalishi ni wapi, haijalishi ni nini, jaribu kuwa na amani na kila mtu. Amen. Kuna watu huwa wanapanga hii Christmas nakwambia, Nani alinifanyia hivi na mimi Christmas niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hii Christmas niko na yeye. Hata nikienda huko nyumbani, Hata sitawaongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Yesu ni nini anataka? Tuwe na amani na watu wote, iwe ni kwa familia yako, kwa bibi na bwana. Amen. Kama kuna mahali hakukuwa amani, kile tungefanya tumfurahishe huyu ambao tunakumbuka kuzaliwa kwake ni kuwa na amani, ni kufanya reconciliation. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali kama bibi ulikuwa umekosa, nyenyekea uambie mzee, I'm sorry for the sake of Christ who died for me, naomba unisamehe, nimejua makosa yangu. Sema tu mzee. Haleluya. Kila Yesu angependa ni hiyo. Tukuwe na amani, turudiane, tuwe peacemakers. Haleluya. Na huu msimu wa Krismasi tusigonganishe. Haleluya. Unajua tukienda nyumbani tunakutananga na watu tofauti. Unapata mko wengi, mnapika, mnapika. At the end of the day utasikia fulani aliambia fulani, huyu anatembea ni kama ako na matenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mahali tuko tujaribu ku make peace. Mahali tuko tusijaribu kuleta nini? Uchokozi. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Na Mungu wa mbinguni ambao alituokoa na tutaguza moyo wake kwa kufanya vile yeye anapenda, kufanya vile maandiko yake inatuongoza. Haleluya. Hicho ndio tungefurahisha nazo. Na baadaye tukule pamoja, tusherekee pamoja, tuvae nguo zetu za Christmas, tutembee. Amen. Ambia mwenzako usisahau na kutembea pia. Usiokoke sana ukuwe huwezi kwenda out. Ati hiyo ni achia tu wameokoka wapi? Ati si ya wale wameokoka. Outing ni ya watu wameokoka na wako na Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Make fun for the glory of God. Hii ati bora mkule chapo hapo kwa nyumba na mupime nyama kilo moja ni hivyo na hapana. Haleluya. Twende outing. Twende outing ambayo inamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Toa watoto waende washerekee. Mama, kama hawajui pizza sasa watakuwa wanaona kwa jirani. Amen. Ati mama, niliona kikitu kikubwa hivi. Kwa nani kimewekwa hivi nyanya? Na ni kama ilikuwa na pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amuonyeshe hii ndio nini? Pizza. Hallelujah. Let your children enjoy. Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Enda umbaie soda, unajua anajua soda ni Fanta tu. Amina. Enda umbaie ice cream nyingine ya pesa. Wacha hii nini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ati Coca-Cola iko kwa nyumba na kikombe kubwa ya plastiki. Hata mtoto atagrow ajui kushika fork na kisu inashikangwa aje. Unajua kuna watoto saa hii uwapeleke kwa nini watakuabisha. Na shida si watoto, shida ni mimi. Atashika hii mkono ndio ya nini? Hata wanaendanga hii mkono ni ya nini? Hii ni ya na hii ni ya. Kwa hivyo unawaonyesha. Si ati unaenda na gathering nyingine umealikwa na watoto hata wajui. Kwanza wanaanza kuchukua visu wanatoa. Sababu asifai kuwa kwa nini? Kwa sahani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaanza kuchukua na mkono wakifanya nini? Wakikula. Surely. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe acha hizo. Hallelujah. We have to arise and shine. Maandiko inasema Deuteronomy, our God is the one who has the power to create what? Wealth. So we are blessed. Kwa hivyo tembea kama mtu amebarikiwa. Niliwaambia siku ingine hapa, fake it until fake it. Hata kama ni kangiri, toka nako. Fake it. Hallelujah. Chukua Uber. Wengine hata hapa hawana Ya Uber, gari yako ikikuja. Bwana Yesu asifiwe. Gari yako ikikuja. Amen. Wengine hawana app ya Uber. Chukua Uber, hata si pesa mingi, lakini juu ya what man thinketh so is. Anapiga, mtu aingie kwa gari peke yako hii yote upelekwe, anaona ni pesa mingi. Mwambie hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mind what? Mindset. Hallelujah. Mindset. Na Mungu hawezi kukuinua ukiwa una think yani chini tu. Ukiwa una think, wacha nichukue pikipiki nifike Cabanas, nichukue nini nifike. Bwana Yesu asifiwe. Change your mindset. Ambia mtu change your mindset. Yes. Speak it until you become it. Walk like a blessed. Dress. Fake it until you become boss. Hallelujah. Si ati juu mimi nimeokoka siwezi vaa vizuri. Mimi nataka holiness haitokangi na nini. Yes, tunafaa kuwa neat, but be smart. Hallelujah. Be neat and smart for the glory of God. Hallelujah. Lakini sasa hata wengine hapa shida hawawezi pelekwa out na wazee. Akiambiwa tuende out. Hallelujah. Wasichana wangu sijawatoanisha. Hallelujah. Hajui hata nguo za out. Lakini sema si mimi. Amen. Hallelujah. Mzee twende out. Mzee anavaa suit. Pastor Justus anavaa suit ni kama tunaenda kanisa. Tunaenda outing bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Vaa jeans, sports, t-shirt, twende out. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kiroho kiroho sana mpaka unasema mimi mambo ya dunia sitaki. Juu hata kukula na fork ni vya dunia. Hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naamini God is faithful. Na wakati uta change mindset yako, uanze kufanya mambo yale hujazoea kufanya, ufanye mambo isiyo ya kawaida. Amen. Mungu atakuinua. What man thinketh, so he is. Anza kuthink mambo makubwa. Wacha kuthink mimi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu hapa wananga kadi ya Naivas supermarket. Hata wacha wani. We live by faith. By the way, Mungu anapenda watu wa faith. Enda upewe kadi. Ama chukua, fungua ka nini? Cooperative. Nani ana kadi ya account? Mkono juu chini. Ya, lakini si hapa. Hata siku hizi we do not shop with cards za Naivas ama Tuskys. Kadi yako. ATM. Hallelujah. Enda shopping. Nani ana change mindset yake 2026? Huh? Mkono juu. Hautaki kuchange mindset yako? Hallelujah. Kwa wale hawaja change, change. Mungu anatembeanga na kiwango vile mtu amejiweka. Mungu hata kuchange kama wewe hujajichange na hujakubali I have a great God. Niko na Mungu mkubwa. Amen. Sita shop na pesa, sita shop na M-Pesa, nita shop na ATM card. Hata kama iko nini, hata kama iko na 1000, anza. Fake it until you become it. Fake it until you make it. Hata kama unajua iko giri, enda Naivas ama mahali unaendanga shop. Si easy. Hallelujah. Toka Tasia. Toka Tasia. Hallelujah. Enda town. Enda mahali unajua kuna supermarket kubwa. Shop, hata kama ulikuwa unataka smoky, hizi za 5 something. Amen. Nunua na utumie nini? Card. Hallelujah. Umeanza. Sasa safari imeanza. Hallelujah. Na Mungu atapokea utukufu. Hallelujah. I want to declare and to decree that neema ya Mungu ya kutuinua.
Itakuwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. What we need ni tuanze na Bwana. Na yale mambo Mungu hapa tumefunzwa kuhusu kile Mungu ingemfurahisha, Yesu mwenyewe ingemfurahisha, ni kufanya haya mambo tuyazingatie, na ninajua Mungu atatubariki. Amen. Tusimame kwa miguu zetu, na usisahau na kushare the good news of Jesus Christ. Amen. Sababu hiyo ndio kazi alituachia. Alituambia tuenendeni kote ulimwenguni tukalihubiri Injili. Kwa hivyo huu msimu pia hubiria mtu. Amen. Ama unaogopa ajue umeokoka? Hakikisha amejua uko na Yesu, muhubirie na utukufu utamrudia. Baba, tunakupa heshima zote, utukufu ni wako milele yote. Asante kwa ajili ya msimu wa Krismasi Bwana. Tunakushukuru sababu Bwana, huu wakati Jehova, yale mambo umetufunza hapa, neema yako itatubeba. Kama kuna wenye tumekosea, Jehova, tutawaomba msamaha. Kama kuna wenye wametubeba pia, tunaomba msamaha pia Jehova. Na tupe mfalme wa mbinguni kuwa peacemakers. Tuwe Jehova, tupe grace ya kuwa kind. Let us show love, oh God. Jehova, achilia hiyo neema katika maisha yetu Bwana. Huu msimu usipite tu, tunapokumbuka vile ulizaliwa, wacha Jehova ikawe na impact katika kingdom yako. Uinuliwe na hata ukaabudiwe. Asante kwa ajili ya wana wako Bwana, na wabariki wanaposherekea, na omba Jehova kila mmoja akafanikishwe na wewe. Pesa wape Bwana, amani wape Bwana, Roho wako Mtakatifu wape Bwana, wasipungukiwe Jehova, sababu wewe ni Mungu ambao unatupenda na kubariki na tunakuheshimu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.